Amri Saidi, kocha KVZ, tunashiriki ligi kuu Zanzibar.
Mwalimu, mechi imeisha dhidi ya KMKM na mmepoteza kwa goli 1-0, goli la mapema katika dakika 32. Labda kiujumla mchezo ulikuwa?
Mchezo kwa upande wetu ulikuwa mgumu, lakini ulikuwa una urahisi wake. Kosa tumecheza vizuri game kuanzia mwanzo, tumeplan game, baadaye tukabadilisha game, tukabadilisha aina ya uchezaji, lakini tumefanya mistake ambayo tunasema ni umakini, lakini sio kama wamefanya makosa makubwa. Wachezaji wangu wamecheza vizuri kuanzia first half katika aina ya kulinda zaidi na kipindi cha pili pia kushambulia zaidi. Kwa hiyo mimi nasema nawapongeza wachezaji wangu, pamoja na kwamba nimepoteza mchezo, ni sehemu ya mchezo. KMKM nawapongeza kwa sababu wameweza kutengua leo unbeaten. Kwa hiyo ndio mpira ulivyo.
Mwalimu, nilionekana kwamba mipango yako katika kipindi cha kwanza ilikuwa ni kulinda zaidi kuliko kutafuta goli la aina yoyote. Kwa hiyo ni hichi kwamba ndio kitu ambacho kimekukosti kwa siku ya leo?
Ni kweli kimenikosti, lakini nilifanyikiwa nasema, kwa sababu unaona hata goli ambalo tulifungwa ni goli la setup, la setting, kwa sababu sio kama wana KMKM walitumia njia ya kupossess au kutengeneza nafasi. Hapana, hakuna nafasi waliopata kabisa kuanzia first half mpaka second kipindi cha pili. Nafasi waliopata ni hiyo ambayo ilipigwa faulo, wameitumia, wametufunga.
Eneo la kati KVZ ilionekana kuzidiwa sana mpaka pale ulipokuja kutibua mipango baada ya kipindi cha pili. Labda unahisi hii nayo haijachagiza katika
Kwenye kipindi cha kwanza sisi eneo la juu la kati tulikuwa tumeliacha wazi, lakini tukawa tunalinda eneo letu ambako tumefanyikiwa kwa asilimia kubwa mpaka baada ya hilo kosa kutokea. Lakini kipindi cha pili tukasema tujaribu kuweka mtu eneo la kati ambaye aliingia pale. Unamuona Dora aliingia na alipashika vizuri pamoja na wachezaji wengine ambao walikuja kubadilisha mchezo kina Yunus. Wamecheza vizuri, kama matokeo bahati mbaya leo hayakuwa kwetu.
Unbeaten imeenda kufa leo. Je, kisaikolojia wachezaji wakoje labda?
Hilo ndio kubwa ambalo kama mwalimu pamoja na benchi langu sasa hivi ndio tunataka kulifanyia kazi, kwa sababu saikolojia yetu na saikolojia yao yote ilikuwa ni kuhakikisha kwamba tunapata matokeo katika mchezo wetu, lakini kwa matokeo yaliyotokea leo sio kitu ambacho wachezaji wetu hawakukitarajia, lakini ndio sehemu ya mpira.
KMKM umeona bora sehemu gani zaidi?
Katika njia zao zote nguvu ya KMKM iko pembeni, lakini wana nguvu kubwa kwenye eneo la kati ambalo kipindi cha kwanza tulikuwa tumekuja kufanyia kazi eneo la kati kwa mbele, lakini kipindi cha pili tumeamua kuja kuzuia kudhibiti mpaka pale mbele ambako wao wapo KMKM. Kwa hiyo tuliweza kuzuia cross zao kutoka upande wa kulia na upande wa kushoto, tulifanyikiwa. Nasema tumecheza vizuri, lakini bahati mbaya kosa moja limenigharimu.
Ujio wa kiongozi wa juu katika timu yako uwanjani kila mechi, labda hii inakupa hamasa gani wewe zaidi?
Sana. Hamasa kubwa sana kwangu mimi ni hamasa kubwa sana na hamasa kubwa sana kwa wachezaji wangu, kwa sababu yani tuna morali kubwa. Yani kwanza tusipomuona katika mechi zetu, hata kwenye mazoezi Bwana Shamuna anafika kwenye mazoezi yetu. Kwa hiyo tunapokuwa tusipomuona sisi wenyewe tunajisikia vibaya sana.
Mwalimu, kuna baadhi ya maneno yanazungumzwa kwamba Shamhuna anatia mkono katika upangaji wa timu, labda hili leo uko mbele ya Nyanga Online TV unalizungumzaje?
Mimi kusema kweli bado sijaona kama kuna matatizo makubwa kama hayo ambayo unayazungumza. Nafikiri na siku zote unaona toka nimekuja na nakaribia naenda kumaliza mwaka niko naye na niko nao, niko nafanya nao kazi vizuri. Kawaida yangu napenda kupata ushauri kutoka kwa wasaidizi wangu, na wasaidizi wasiopungua 9 katika timu ambao wote nawakaribisha kuleta maoni. Kwa hiyo unaweza na line up, mimi sipangi kama mimi peke yangu, ni lazima nishirikiane na wenzangu wote 9 kufuatia performance za wachezaji wetu wote.
Ugumu wa ligi ya Zanzibar na ligi ya Tanzania Bara, kwa sababu ukiwa Tanzania Bara unakuwa inazungumzwa ligi ya Zanzibar kama ni ligi ambayo hivi ni kama ya mchezo mchezo tu. Umefika Zanzibar, umeshiriki raundi ya kwanza, uko raundi ya pili na leo umepoteza unbeaten. Ligi kwa jumla ikoje?
Ligi sio mbaya kwa upande wa ligi ya Zanzibar, ligi ni ngumu kwa timu za Zanzibar ni ngumu, lakini ina tofauti na ligi ya bara. Ligi ya bara ina ngumu, ngumu sana na mambo ni mengi sana kwenye ligi yao, lakini ligi yao sio mbaya, ni nzuri, iko ndefu, iko na uchovu kwa sababu wachezaji wanasafiri na usafiri unajua tena magari manini. Kwa hiyo ni ligi nzuri na udhamini mkubwa ya kwao, lakini kwa Zanzibar ligi yetu iko bora, iko best. Tunapongeza wadhamini wa ligi, tunapongeza Mheshimiwa Rais Hussein Mwinyi kwa jitihada alizozifanya kuhakikisha kwamba anaimarisha sekta ya michezo. Kwa kweli ligi yetu iko vizuri zaidi. Mimi nasema ligi iko fantastic.
Kama utapata nafasi ya kubakia katika timu ya KVZ msimu unaokuja, je, kwa utayari wa bosi ambao ameonyesha katika usajili, tutegemee kuwaleta wachezaji bora ambao wanatajikana ligi kuu ya Tanzania Bara hapa Zanzibar?
Mimi kwa mtazamo wangu KVZ labda kwa sababu ya wao, kwa mimi KVZ imeshajitosheleza. Labda mchezaji kama atakuja kwenye timu ya KVZ labda ni mmoja tu ambaye mimi kama mimi naweza nikasema labda tuchague kwenye idara moja ambayo naona labda kidogo inaweza kawa ina mapungufu ya mtu, kwa sababu unaweza kukuta wakati mwingine mtu unayemtegemea pale anaumwa na mwingine hayupo, lakini KVZ iko vizuri zaidi. Sana sana ni kuboresha, labda kama kuboresha kwa kikosi hichi sasa hivi ni kuongeza goalkeeper tu, lakini mimi pia sikupenda kikosi cha KVZ eti kama ligi inaisha kibomoke ili waondoke. Hapana, tutakuwepo tunajenga timu kwa mwaka wa pili na itakuwa timu bora.
Wana Valentia watacheza beni la ubingwa?
Nina imani bado ligi ni mashindano marefu, bado nina imani